Mwangukiapo katika majaribu mbalimbali, katika shida mbalimbali, katika mateso mbalimbali. Anasema hesabuni ya kwamba ni furaha tupu, lakini hakuna mtu ambaye anajua kuangukia kwenye majaribu ni furaha. Kuangukia kwenye majaribu hakuna furaha yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye anakuwa na furaha saa zile ameweka mipango, saa zile ameweka mikakati, saa zile ameweka malengo ya mwaka, saa zile ameweka vitu ambavyo angetamani afanye ndani ya mwaka huo na vikashindwa kufanyika. Hakuna furaha saa zile ambapo ulikuwa umesema mwaka huu ningefanya hichi na kile na kile na kile, lakini vimeshindwa kufanyika. Hakuna furaha. Hakuna furaha saa zile unapoenda kumaliza mwaka ukitarajia kuingia mwaka mwingine, ule mwaka ambao umeisha, ukiangalia hakuna kitu chochote ambacho umefanya. Furaha ni saa zile unapoenda kumaliza mwaka, ule mwaka uliomaliza uanze kuhesabu, nimefanya hichi, nimefanya kile, nimefanya kile. Furaha hailetwi na kuto kuweza kutimiza ndoto zako. Furaha inakuja saa zile umeweka mipango, umeweka mikakati ya mwaka, umeweka malengo ya mwaka, na yale uliyoyaweka yote yametimia. Hata kama hayajatimia yote, lakini yametimia nusu, lakini yametimia angalau robo. Lakini kuna mtu ambaye hajatimiza hata moja, hajafikia hata chembe moja ya kile ambacho alikuwa anatamani kufanya. Biblia inasema furahini ya kwamba mwangukiapo katika majaribu mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Moja ya majaribu ni hayo, kwamba mwaka umemaliza. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi huwa sitamani kwenye maisha yangu ni kumaliza mwaka nikiwa sijafanya chochote. Mimi natamanigi, mimi nikiona nimeshindwa kufanya vyote ndani ya mwaka, nitahakikisha hata nimeenda kununua nguo mpya tu, at least niseme ule mwaka nilinunuaga nguo. Bwana asifiwe. Yaani mwaka unaanza Januari to December, nguo ulianza nazo, viatu ulianza navyo, kila kitu ulianza nacho, hicho ndio uko nacho, hata kimoja bado. Yaani vile vikubwa umeshindwa kufanya, hata hivi vidogo vinakushinda. Bwana asifiwe. Hebu uliza jirani na asikwambie mwaka huu amenunua nini au amefanya, na asikutajie, wewe muulize tu. Eh? Mimi nawaambia kuna watu hata soksi mpya hajanunua. Na wengine wao si kupenda, ni vyuma vimekaza, maisha yamekataa, kila kitu kimegoma. Biblia inasema nini? Wakati umeweka mipango, umeweka mikakati, umeweka malengo na hakuna hata kimoja kimetimia. Biblia inasema hesabuni ya kwamba ni furaha tupu muangukiapo katika majaribu. Yaani wewe hesabu kama mtu aliyebarikiwa. Ni sawa malengo yamekataa, ni sawa kila ulichopanga kimekataa. Sasa tuhuzunike kwa sababu tuliweka mipango na haijatimia. Tuomboleze kwa sababu kuna vitu tulitamani kufanya na tumeshindwa kufanya. Biblia ishauri hivyo. Biblia inasema uangukiapo katika majaribu mbalimbali tunapaswa kufurahi. Yaani yale uliyopitia ndani ya mwaka huu, yale uliyokutana nayo ndani ya mwaka huu, isifanye imani yako iname ndani ya Mungu, isifanye uone ya kwamba Mungu hayupo, usifanye uone ya kwamba Mungu hakujui na hakujali, isifanye ya kwamba uone kama Mungu hakuthamini. Biblia inasema furahini mwangukiapo katika majaribu mbalimbali, kwa maana kuna faida zinazotokana na mwanadamu kufurahi na kuna matatizo yanayosababishwa na mwanadamu.
Ukiwa wewe ni mtu ambaye si wa furaha masaa yote, ni mtu wa huzuni masaa yote, ni mtu wa mawazo masaa yote, ni mtu wa kusononeka masaa yote, ukiwa ni mtu wa namna hiyo, kuna mambo ambayo utapitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda ukawaulize madaktari. Ukienda kwa daktari leo, umwambie ninaumwa chembe cha moyo, umwambie nina vidonda vya tumbo, umwambie nina presha, yale maswali ambayo anaanza kukuuliza, unawaza nini? Kwa maana kuna magonjwa yanayoletwa na mwanadamu kuwaza sana na mwanadamu kufikiria sana. Na unapokuwa mtu wa mawazo sana, unapokuwa mtu wa kufikiria sana, unapokuwa mtu wa kusononeka sana, kuna vitu ambavyo utashindwa kuvifanya kwa sababu ya mawazo masaa yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe nikupe mfano rahisi sana. Uliweka mipango mwaka huu ya kufungua biashara ya milioni 20, alafu biashara uliokuwa umepanga kufungua ukashindwa kufungua hata ya 100,000. Lile swala likaingia ndani ya moyo wako, likaanza kukuumiza, likaanza kukusononesha, likaanza kukufanya uanze kujiuliza ni kwa nini nimeshindwa. Yale maswali na ile huzuni na ile kusononeka itakufungia sehemu moja, na utashindwa kuendelea mbele na mipango mingine na mikakati mingine, kwa maana unawaza kile ambacho ulishindwa kufanya. Ndio maana Biblia inakutaka uwe mtu wa kufurahi, uwe katika majaribu. Linapokuja jaribu lolote katika maisha yako, lisiufanye moyo wako uiname, lisikufanye uwe mtu wa kusononeka, lakini moyo wako uwe na furaha hata ukiwa katika majaribu, kwa maana kazi ya furaha na faida ya furaha, ya faida ya mtu mwenye amani, amani ya moyo inakuonyeshaga unaweza hata kama tayari umeshindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda ukaangalia wale wafanyabiashara. Kama mimi ni mfanyabiashara, nimewahi fungua biashara, nilijaribu siku moja kuhesabu biashara zote ambazo nimefungua. Nimeshafungua biashara 14 tofauti tofauti. Wacha ile naifunga hapa naenda kuifungulia pale. Aina tofauti ya biashara 14. Nini kinachonipa moyo wa ninafunga biashara ya kwanza? Nimeuza nguo, imeshindikana. Endesha toroli, imeshindikana. Fungua kinyozi, imeshindikana. Piga mandazi, imeshindikana. Shona nguo, imeshindikana. Uza duka, imeshindikana. Piga kinyozi, imeshindikana. Inakwama, kesho ninaenda nyingine. Ni kwa sababu ya ile amani ya moyo, kwamba ndani yangu nina imani ya kufanikiwa, hata kama hichi kimefeli, hata kama hichi nimeshindwa, lakini nina amani ya kwamba nina uwezo huo wa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na furaha ndani yako itakupeleka mahali ambapo hata kama utatumia gharama kubwa sana kufika, lakini amani ya moyo na imani itakuwezesha kufika. Kianza kujilaumu, mwaka huu nilipanga kufanya, nilipanga kufanya, sijafanya, sijafanya. Yale mawazo ya kwamba sijafanya, ya kwamba sijaweza, ukiyaruhusu ndani yako, yatawale ndani yako, yatawale kichwa chako, hautaweza kuweka mipango mipya, hautaweza kuweka mikakati mpya, kwa maana akili yako inawaza kile ulichoshindwa kufanya, inawaza tatizo ambalo unapitia ndani yake, inawaza jaribu ambalo unapitia ndani yake, inawaza mahali ambapo ulipo. Majaribu yanaweza yakakufunga ukashindwa kuona mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Biblia ilisema mwangukiapo katika majaribu mbalimbali mufurahi. Mipango yote uliyopanga na imefeli na imekataa na imegoma, isikufanye ushindwe kuendelea Kuweka mipango mipya isikufanye kushindwa kuendelea kuweka mikakati mpya. Yaliyopita walisema Waswahili, sio ndwele, lakini tugenge yanayokuja. Yaani usiwe mtu wa kuangalia yale ambayo umeshindwa kwenye maisha yako, lakini uwe mtu ambaye wa kuangalia ni nini nitafanya. Bwana asifiwe. Unapoangukia katika majaribu, unajua mwaka mzima kila mtu tukimsimamisha hapa ako na jaribu lake alipitia, kwa maana kila mtu kuna mipango na mikakati ambayo alikuwa nayo ndani ya mwaka huu. Wengine hawajaweza kufika hata robo, wengine wamefika nusu, wengine wamefika robo tatu. Ukija kuangalia ni wangapi wameweza kufika 100%, utapata ni wachache sana. Lakini kama tumeshindwa kufikia malengo ya mwaka, kufikia mipango ya mwaka, inamaanisha nini? Au itamaanisha nini? Haimaanishi ya kwamba tutashindwa kuweka mipango ya mwaka mpya. Mwezi ujao, wiki ijayo, tunaenda kusherehekea Krismasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kusherehekea Krismasi kwa ajili ya kujiandaa kupokea mwaka mpya, ninataka ndani yako ujizoeshe kitu kimoja na ukubali kitu kimoja, kuyafuta yale yote ambayo umepitia ndani ya mwaka huu na yale yote ambayo umepitia miaka yote uliyokaa hapa duniani. Moyo wako unapokuwa ni wa kubeba matukio, moyo wako unaporuhusu kubeba watu, moyo wako unaporuhusu kubeba vitu badala ya kumbeba Mungu, utakufunga ushindwe kuendelea. Moyo wako unapombeba mtu, unapobeba watu, unapobeba vitu, unapobeba matukio, unapobeba mapito, itakufunga sehemu moja, itakufanya ushindwe kuendelea, itakufanya ushindwe kufika unakotaka kwenda. Tunaenda kumaliza mwaka, ni wakati wa kuachia, ni wakati wa kusamehe, ni wakati wa kupotezea. Ni wangapi wamekuumiza ndani ya mwaka huu? Ni wangapi wamekujeruhi? Ni wangapi wamekutenda mabaya? Tunapoenda kumaliza mwaka, tunatakiwa tuwasamehe, tunatakiwa tusibebe vitu ndani ya mioyo yetu. Hakuna haja ya kwenda kusherehekea Christmas ukiwa umebeba watu, ukiwa umebeba vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakupa furaha ya maisha isipokuwa furaha ya maisha ujipe wewe mwenyewe. Wanadamu wameumbwa kutumiza, wameumbwa kutujeruhi, wameumbwa kututukana, wameumbwa kutudharau. Unaenda kumaliza mwaka umebeba watu, umebeba vitu, umebeba wazazi, umebeba huyu, umembeba yule, unambeba uende naye wapi? Unambeba ndani ya moyo wako akusaidie nini? Unambeba mpaka lini? Bwana asifiwe. Miaka kadhaa ilipita huko nyuma, miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, siku moja nilikuwa nimetoka kanisani jioni, nimetoka kuomba, nikakutana na waizi. Wale waizi walikuja nyuma yangu wakinyatanyata, alafu mimi nikashtuka kabla hawajanifikia. Nikasema mwizi! Alikuwa ameshika sijui ni jiwe sijui ni nini, anajua nilichokuwa nacho. Aliniweka moja hapa, ndio mnaona hii ngeu imepungua baada ya mimi kunenepa kidogo, imepungua, ilikuwa inaonekana kabisa. Aliniweka moja. Juzi nilikuwa Nairobi, nilipofika kwenye lile eneo ilikuwa kitu saa moja saa moja, na hiyo siku nilikuwa nimetoka kanisani saa moja saa moja. Nilipopita pale nikasikia nywele zote zimefanya, yaani kila nikipitaga pale nywele zinafanyaga zzz. Yaani ile tukio linarudi kwenye akili yangu, yaani unasikia tu nywele, mwili wote unasikia mpaka umeingia maji wote zzz, ukifika pale. Kuna watu ambao wamebeba vitu ndani ya mioyo yao, wamebeba watu ndani ya mioyo yao, wamebeba wazazi ndani ya mioyo yao, wamebeba marafiki ndani ya mioyo yao, mpaka ukikutana na yule mtu ambaye umembeba, moyo wako unasisimka, yaani nywele zinasimama. Unabeba mtu mpaka ukimwona kwenye picha namna hii unatamani uichane chane, ukikutana naye Facebook unatamani uipige chini ya simu gari yako uivunje, kwa sababu umebeba mtu. Nachonishindaga Eneo ni kwa sababu niliinyima akili yangu ruksa ya kuambia kwamba kuibiwa ni jambo la kawaida na waizi wapo. Ningeruhusu akili yangu ikubali kwamba waizi wapo, pale ningepita bila shida, hiyo kusisimka isingekuwepo. Lakini inakuwaga kila mwaka kwa sababu ndani ya moyo bado lile eneo, alafu ni eneo ambalo lina matukio. Alipigwa mzee mmoja kisu hapo, utumbo ukatoka nje, wameuliwa watu karibia watano pale nikiona. Kwa sasa ile akili ya kuona yale matukio vile yamefanyika pale na mimi nimefanyiwa pale, akili ilikataa kufuta. Kuna watu ambao wameumizwa miaka mingi na yale maumivu wamebeba ndani ya mioyo yao. Ukiishi kuwaza watu, ukiishi kubeba watu ndani yako, ukiishi kubeba vitu, kuna mipaka ambayo utajiwekea wewe mwenyewe. Wale unaowabeba hawana shida, wale unaowabeba hawana shida, lakini wewe unayewabeba, anayeumia kuhusu lile eneo sio waizi walioniibia, lakini mimi niliyeibiwa. Wale hata kunijua wanijui, maana ilikuwa usiku, lakini mimi ndio nimewabeba, ndio nimebeba eneo, nikipita hapo nywele zinasisimka. Ni mangapi umekutana nayo? Ni wangapi umewabeba ndani ya mwaka huu? Ni wangapi wamekuumiza? Ni wangapi uliwaheshimu, uliwapenda, uliwajali, uliwathamini, lakini mwisho wa siku wakaja kwenye maisha yako wakasababisha maumivu, wakasababisha kidonda, wakasababisha uchungu. Unaona kama kuendelea kuwabeba ndio kutasaidia? Unaona kama kuendelea kuwabeba ndani yako ndio kutakusaidia wewe? Unapoendelea kubeba watu, unapoendelea kubeba matukio, unapoendelea kubeba vitu, kuna mipaka ambayo unajiwekea wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu moja nilikuja kujifunza miaka hii ya utu uzima, miaka ile ya utoto na miaka ya huko nyuma, mimi nilikuwa nikigombana na mtu, yaani mtu alikuwa akinikasirisha, tugombane, mimi nikigombana na wewe imeisha hiyo, sitawahi kusalimia, sitawahi kuongelesha, yaani ndio imeisha hiyo. Yaani nilikuwa nikikuweka hapa, sitamani hata kukuona tena ndani ya macho yangu. Mwisho wa siku nikaja nikajipata ninaishi kuteseka ya kwamba kuna watu ambao sitamani hata kuwasalimia. Wengine ni ndugu, wengine wako kwenye familia, wengine wako kwenye jamii, ninakutana nao kila kukicha, lakini moyo umekataa kuachia. Ikafika level nikasema sitaishi kuteseka kwa sababu ya watu, sitaishi kuteseka kwa sababu ya vitu ambavyo havina maana. Leo tukigombana, tunagombana dakika 5, ndani ya dakika 10 nimemaliza hapo na nimeacha hapo na imeisha hiyo. Yaani hapo mimi namaliza hapo. Bwana asifiwe. Wewe unaenda kulala ukimwaza mtu, unakosa usingizi ukimwaza mtu ambaye amekuumiza, na yule ambaye unamwaza yeye amelala usiku mzima, analala na anagorota. Wewe unaishi kumwaza tu mtu. Kwa nini alinifanyia? Alikufanyia kwa sababu ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Alikufanyia kwa sababu ni mwanadamu. Wanadamu tumejawa na madhaifu, wanadamu tumejawa na mapungufu. Kwa nini fulani alifanya? Alifanyia kwa sababu ni mtu. Mbona wewe kuna watu uliowafanyia? Kwa nini uliwafanyia? Uliwafanyia kwa sababu wewe ni mtu. Ninachojaribu kusema ni nini? Ninachojaribu kufundisha ni nini? Tunapoenda kumaliza mwaka, tunapoenda kusherekea Krismasi, tusiende kusherekea tukiwa tumebeba watu ndani ya mioyo yetu. Tusiende kusherekea tukiwa tumebeba matukio. Tusiende kusherekea tukiwa tumebeba vitu. Tusiende kusherekea tukiwa akili yetu imejaa, kwa nini sijaweza? Kwa nini sijaenda? Kwa nini sijafanya? Kwa sababu ile kuwaza kwa nini hujaweza, kwa nini hujaenda, kwa nini hujafanya, haitakusaidia wewe ufanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amekuja ndani ya maisha yako mwaka huu na akakuumiza. Ile kumwaza sana vile amekuumiza haitaondoa maumivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Umegombana na mtu alafu unawaza vile kesho unaenda kumvaa yule mtu, alafu usiku mzima unashindwa kulala mpaka saa 7 za usiku ukiwaza tu vile utaenda kwa yule mtu. Unazinduka saa 10 unawaza tu vile unaenda kwa yule mtu, alafu ukienda kwa yule mtu unapata anacheka, ana raha zake. Unagombana dakika 5, ndani ya dakika 10 unapata yuko kule anacheka, lakini wewe huku bado moyo unaumia. Hivyo ndio maisha ya watu wengi wako, kwamba wamebeba matukio sana, wamebeba vitu sana. Unapoenda kuvuka mwaka, usitamani kuvuka ukiwa umebeba kitu au umebeba mtu yoyote. Tamani kuachilia, tamani kusamehe, tamani kuachana na hivyo vyote ulivyokutana navyo. Yaani ukiingia mwaka mpya, unapoenda kusherekea, sherekea kuanzia kwenye mwili mpaka kwenye roho, mpaka kwenye fahamu zako za damu, sikubali ya kwamba unasherekea. Majaribu yote uliyoangukia mwaka huu ni wakati wa kuanza kuhuzunika kwa ajili ya hayo majaribu, kwa ajili ya hayo mateso, kwa ajili ya hayo mapito. Sasa uanze kusherekea na umwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu lilileta hili, kwa sababu lilileta lile. Bado Mungu haruhusu jambo lolote kwenye alikuwa na makusudi yake. Kwa nini wengine hakuwaruhusu wapitie uliopitia? Mungu anaruhusu uliyopitia kwa sababu ameona una uwezo wa kupitia na kuyabeba. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubalia taji ya uzima wa milele Bwana aliyowaandalia wampendao. Heri mtu yule astahimilie majaribu. Sasa aina ya majaribu ambayo ninayaongelea mimi ni majaribu ya mwaka. Tulipanga kufanya, tulipanga kwenda, uliweka mikakati, uliweka maombi, ulimwambia Bwana niwezeshe kufanya hichi na kufanya kile. Hakuna hata kimoja chochote ambacho umeweza kufanya. Huu sio muda wa kulalamika. Unajua, moja ya kustahimili majaribu ni kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajua nikuja Tanzania kapata kuna kitu ambacho saa zingine nakielewaga, lakini saa zingine nashindwaga kukielewa. Mtu akipatwa na matatizo anaenda kanisani kutoa sadaka shukrani. Sijui kama mmeliona hilo jambo eh? Makanisa yote siku hizi yanaweka mfumo. Ukipatwa na shida yoyote, ni mgonjwa, ni msiba, ni nini, Jumapili unaenda kanisani kutoa sadaka shukrani. Lakini watu hao wa Tanzania hao, nenda ukawaangalie, wakipatwa na mema waendagi kanisani kushukuru. Nani uliwahi ona ameenda kanisani kutoa sadaka shukrani amepata kazi nzuri? Au inatokea mara ngapi? Wiki hii nimepata hela, wiki hii nimefanikiwa, wiki hii nilikuwa mgonjwa. Wewe umeshaona wanaenda kanisani kushukuru? Mara chache sana. Lakini yale magumu wanaenda kanisani kushukuru, lakini yale mema hawaendagi kanisani kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kimetengenezwa ndani ya watu ya kwamba ukipitia katika magumu, ukipitia katika changamoto, ile kwenda kushukuru inaufungua moyo wako, yaani inakuweka huru, yaani moyo wako unakuwa hujabeba tena kitu. Ndio maana tunaambiwaga hivi, mtu akienda kwenye msiba, ukifika kwenye msiba, lia vizuri. Ukikosa kulia, ule uchungu ndani hautatoka. Uchungu unatakiwa utoke. Bwana Yesu asifiwe. Utoke. Ukishatoka nje unakuwa huru. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kuvibeba ndani ya moyo wako, kwa sababu ukivibeba ndani ya moyo wako vitakutesa wewe mwenyewe, havitawatesa watu wa nje, vitakutesa wewe mwenyewe. Mshukuruni Bwana muangukiapo katika majaribu mbalimbali. Heri mtu yule astahimilie majaribu. Unapoangukia katika shida, kuna vile unatakiwa ufundishe moyo wako kukubaliana na kila hali. Kilichowafanya Waisraeli washindwe kuingia Kanaani si mateso ambayo walikutana nayo hapo jangwani, kwa maana kumbuka, kila jaribu alilopitia Waisraeli ulitokea mlango wa kutokea.
Kilichowafanya Waisraeli washindwe kuingia Kanaani ni kwa sababu ndani yao hawakuwa na ile roho ya shukrani ya kumshukuru Bwana na ya kukubali kile wanachopitia kwamba ni Bwana amekiruhusu. Yaani yale majaribu yalipokuja ndani yao, kilichokuwa kinakuja ndani yao si kumwona Mungu, sio kujiuliza ni aje Mungu atanitoa hapa, sio kujiuliza ni Mungu atanivushaje hapa. No, walichokiona Waisraeli ni kulalamika. Bora tungerudi kule, kule kulikuwa tunakula, kule kulikuwa tunakunywa, kule kulikuwa tunavaa. Kwa kila walipokutana na jaribu walikumbuka Misri, kila walipokutana na jaribu walikumbuka Misri. Hawakuangalia wanakoenda kwamba kule tunakoenda kuna maziwa na asali, hawakuliona hilo, lakini waliona kule walikokuwa wanatumikishwa. Ndio kiliwafanya wameshindwa kuingia Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Walishindwa kuingia Kanaani. Na kuna watu wanashindwa kufikia ndoto zao, wanashindwa kufikia malengo yao, wanashindwa kufikia mikakati yao, kwa maana majaribu yanapokuja ndani yao, mioyo yao inajaa kulalamika, mioyo yao inajawa na machozi, mioyo yao inajawa na huzuni. Ule uwezo na nguvu za kustahimili majaribu wanakuwa hawana. Yaani kuna mtu ambaye leo unaona hapa katikati yetu tulivyo leo, kuna mtu ambaye ukimpa mtaji wa biashara aende afungue biashara moja, ile biashara wakose kuja wateja, ndio utakuwa mwisho wake maisha kufungua biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye alitarajia tu niende nifungue niuze viende. Kuna watu wamejiwekea malengo ya mwaka na mipango ya mwaka na mikakati ya mwaka, ikikosa kutimia hata waiweka mingine. Muulize kwa nini uwekage mipango ya mwaka? Namwambia niliwekaga mwaka jana na nikaweka mwaka juzi na nikaweka mwaka ule mwingine, yote hayakutimia. Kutotimia kwa yale uliyokuwa umeweka haimaanishi ya kwamba hatutaacha kuweka mipango. Tutaweka tu mikakati, tutaweka tu. Bwana asifiwe. Au yule wa kule Kenya wanamwitaga Raila Amolo Odinga alianza kugombea kiti cha urais miaka hiyo iliyopita. Yule jamaa nampenda sana, amegombea miaka yote, hajawahi kubali kushindwa. Alafu matokeo ya uchaguzi wa miaka yote yakitoka, miaka yote matokeo ya uchaguzi yakitoka yote, ashindwe. Akishindwa anasababishaga maandamano mpaka siku ile atapewa nyadhifa kwenye hiyo serikali. Yaani maandamano anayaacha saa zile amepewa kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu ambao kwa sababu amejaribu mara moja, amejaribu mara mbili, amejaribu mara ya tatu, hawezi kujaribu tena. Ameweka mipango mara ya kwanza, ameweka mara ya pili, ameweka mara ya tatu, hakuna mpango umetimia, haweki tena. Ameamua kuacha kuweka, anaishi alimradi aishi. Hapa duniani hatutaishi alimradi tuishi, tutaishi kwa mipango, tutaishi kwa mikakati, tutaishi kwa malengo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakujaga chenyewe kwenye maisha yetu. Hakuna kitu kitajileta chenyewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nikuhakikishie hivi. Tunaenda Krismasi, tunaenda kusherehekea. Nataka nikuhakikishie hivi. Usipopanga kwenda pale mjini ununue nguo mpya, Krismasi utakupata na nguo hizo hizo. Lakini ukiweka mipango ya kwamba ninaenda kununua, ukifika kule hata ya 5,000 utapata, hata 10,000 utapata. Lakini ukisema Krismasi ni ya watoto, unajua tunasema Krismasi ni ya watoto eh? Alafu wanaume ndio wana kauli Krismasi ni ya watoto na wanawake, ndio wasiitishe hela nyingi. Amen. Krismasi wanatuitisha na lakini hii ni kauli yetu wanaume, tunasemaga hivyo ndio msituitishe hela sana. Ukisikia mwanaume anasema sana Krismasi ni ya watoto na wanawake, mfuko uko vizuri, kwa maana akitetea tu Krismasi tunatakiwa tusherekee, tuvae vizuri, hela.
Itajileta kwenye maisha yako ukiwa haujapanga, ukiwa hujaweka mipango, ukiwa hujaweka mikakati. Ninaongelea habari ya majaribu. Umeweka mipango ya mwaka, umeweka mikakati ya mwaka, yote imekosa kutimia, hakuna kilichotimia, ni miaka imeisha. Ukiendelea kupanga, ukiendelea kusema nitafanya, na hakuna ambacho unafanya. Usiache kupanga, usiache kusema nitafanya, kwa maana majira ya kufanya na nyakati za kufanya ziko mikononi mwa Mungu. Mungu akiamrisha leo uweze kufanya, akiachilia neema ya wewe kufanya, alafu uwe na wewe una ile mipango tena ya kufanya, ile neema haitakusaidia. Bwana asifiwe. Umepanga mipango ya kufungua biashara milioni 20. Umeona umefika level, umeona sasa siwezi kufanya tena, umeachana na ile mipango na ile mikakati ghafla, na umeipoteza na umesahau. Kesho na kesho kutwa akitokea mtu akukupa milioni 20, kwa sababu ile mipango na ile mikakati ulikuwa umeshaiacha, ile pesa utaielekeza tena kwenye biashara, utaelekeza kwenye kitu kingine, kwa maana tayari ile mipango na mikakati uliokuwa nayo tayari ulikuwa umeiacha. Kwa mipango tutapanga, mikakati tutaweka, malengo tutaweka, huenda vinafanyika, huenda vifanyiki, lakini tutaendelea kupanga. Bwana asifiwe. Tutakuwa na mkesha hapa wa kuvuka mwaka tarehe 31. Tutakuwa na mkesha hapa wa kuvuka mwaka tarehe 31. Ni 30 au 31? Sijui naangukia wapi, hiyo 30 au 31. Lakini tutakuwa na mkesha hapa. Tunapokuja kwenye mkesha hapa, ninataka kila mtu aje na mahitaji yake na mipango yake ambayo angetamani Bwana amtendee mwaka unaokuja. Usiangalie miaka iliyopita, usiangalie ulichokuwa umepanga mwaka huu, lakini tunapoenda kuvuka mwaka, ninataka kila mtu aje na mahitaji. Uje na, sio lazima tuletee karatasi. Mipango inakaaga kwenye akili, mahitaji yaweke kwenye akili. Jiwekee mambo ambayo ungetamani Bwana akufanyie mwaka unaokuja. Tunapoenda kuvukisha mwaka, tuvukishe mwaka tukimwambia Mungu, hichi na hichi na hichi ndio ningetamani unifanyie mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ukiwa na mahitaji yako, njoo ukiwa na mipango yako. Unapoenda kusherehekea Krismasi, kasherehekea ukiwa umesamehe kila mtu, kasherehekea ukiwa umeachia kila kitu. Ikiwa kuna mtu alikukwaza, ikiwa kuna majaribu, ikiwa kuna chochote ulikuwa umepitia, ni wakati wa kuachia na kuanza mwaka mpya. Tunapoenda kuanza, usianze na kinyongo, usianze na chuki, anza ukiwa fresh. Namalizia na ule mstari wa 12. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima wa milele. Heri mtu yule ambaye anastahimili majaribu. Heri mtu yule ambaye anawekaga mipango, anaweka mikakati, haitimii na bado hapati shida. Anaweka mipango, anaweka mikakati, inakosa kutimia, lakini hakosi kuacha kuweka mipango na mikakati, maana akisha kukubalika ataipokea taji. Ukisha kubalika, yale maono na ndoto ulizokuwa nazo ni lazima zitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukapate pambio la kumwabudu Bwana na tuende mbele za Bwana, na ikiwa kuna mtu ulikuwa umembeba.